Basi kwa dakika hizi chache ninaomba nikuletee ujumbe huu wa neno la Mungu. Ninatamani tufuatane ujumbe huu wa neno la Mungu unaopatikana katika Injili ya Luka sura ile ya 4. Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 4. Biblia Takatifu, Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 4. Nami tasoma mstari wa 43. Nami tasoma mstari wa 43. Maneno ya Mungu yanasema, akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia. Akawaambia, imenipasa kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Tunapotafakari juu ya neno la Mungu saa na majira kama haya, natamani nitumie mstari huu wa 43 kukutafakalisha ujumbe unaosema Yesu alikuja kwa ajili yangu. Yesu alikuja kwa ajili yako. Huu ndio ujumbe mfupi ambao natamani kukushirikisha sana majira kama haya, ya kwamba Yesu alikuja kwa ajili yako. Yesu alikuja kwa ajili yako. Kwa hiyo huu ndio ujumbe ambao natamani kwa dakika hizi chache nishirikishane na wewe. Ni ujumbe unaosema Yesu alikuja kwa ajili yako. Mtu wa Mungu, mahali popote pale ulipo unayesikia sauti hii, ninatamani ujue neno hili ya kwamba Yesu alikuja duniani kwa ajili yako. Natamani uamini neno hili ya kwamba Yesu alikuja duniani kwa ajili yako. Tunaelewa ya kwamba kila anayekuja hapa duniani lipo kusudi la kuja kwake. Kila mtu ambaye yupo hapa duniani lipo kusudi la kuwepo kwake. Vivyo hivyo hata ujio wa Yesu hapa duniani ulikuwa umebeba kusudi. Lipo kusudi kubwa ambalo lilimfanya Mungu amtume Yesu hapa duniani. Upo mpango mkubwa ambao Mungu aliupanga kwa ajili yako. Ndiyo maana akamtuma Yesu aje hapa duniani. Katika mstari huu tuliosoma, maandiko matakatifu yanatuambia, Yesu anawaambia ya kwamba imenipasa niende katika miji mingine pia, nipeleke habari njema, nikahubiri, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Anajaribu kutuonyesha kwamba hajaja tu ili mradi amekuja. Ziko sababu ambazo zilifanya aje. Yako mambo ambayo yalifanya aje. Kwa hiyo moja ya sababu kubwa ambazo zilipelekea mbingu kumwachilia Yesu Kristo hapa duniani ni pamoja na kwa ajili yako, ni pamoja na kwa ajili yangu pia. Manake sababu kubwa ya Yesu kuja duniani, Yesu alikuja kwa ajili yako. Yesu alikuja kwa ajili yangu. Mtu mwingine anaweza akaanza kusema kwamba Yesu alikuja kwa ajili yangu, kwa ajili ya nini? Ili afanye nini kwenye maisha yangu? Kweli kwamba Yesu alikuja kwa ajili yangu, ili waje, ili kiwa nini kwenye maisha yangu? Unaweza ukawa na swali hilo kwamba unajiuliza, kama Yesu alikuja kwa ajili yangu, kwa nini alikuja kwa ajili yangu? Ili nini kifanyike kwenye maisha ya kwangu. Natamani nikwambie mchana wa leo ya kwamba Yesu alikuja duniani kwa ajili yako. Kuna vitu ambavyo Mungu alitamani kuvifanya kwenye maisha ya wanadamu vilishindikana. Kwa hiyo ili viwezekane hivyo vitu, akaamua mtume mwanae wa pekee. Moja ya jambo kubwa ambalo Yesu alikuja kulifanya kwenye maisha yako ni kukuletea wokovu. Ni kukuletea wokovu. Narudia tena, ni kukuletea wokovu. Hapakuwa na njia yoyote ile ya mwanadamu kuweza kuokolewa. Hapakuwa na njia yoyote ile ya mwanadamu kuweza kuhusiana na Mungu. Hapakuwa na njia yoyote ile ya mwanadamu kutembea katika mapenzi ya Mungu kwa jinsi inavyotakiwa. Ili huyu mwanadamu aweze kupokea wokovu, Mungu akamtuma mwanae wa pekee anayeitwa Yesu Kristo. Kwa hiyo sababu za Yesu kuja kwa ajili yako, Yesu amekuja kwa ajili yako ili akuokoe. Tunapozungumza kwa habari ya wokovu, wengine wanasema wokovu labda ni kitu cha ajabu au ni kitu kigeni. Tunapozungumza kwa habari ya wokovu, ni hali ya mtu kumwamini Mungu kupitia Kristo Yesu. Tunapozungumza kwa habari ya wokovu, ni ile hali ya mtu kumwamini Mungu kupitia Yesu Kristo. Huo ndio wokovu, ya kwamba baada ya maisha haya ya hapa duniani, naomba nizungumze vizuri, kwa sababu tukizungumza juu ya wokovu watu wanaanza kuwaza kwenda mbinguni. Hatuendi mbinguni mpaka lile kusudi lililotuleta duniani likamilike. Moja ya kusudi ambalo limetufanya tuwepo duniani ni pamoja na kumiliki na kutawala. Hatuokoki ili tuende mbinguni, tunaokoka ili tumiliki na kutawala vile ambavyo Mungu alikuwa ametupa. Maandiko anasema kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 28 ya kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale ndege wa angani, wanyama wa mwituni, samaki wa majini na kila kenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke. Tunapozungumza kwa habari ya wokovu, sio habari ya mtu kwenda mbinguni tu. Tunazungumza juu ya habari ya mtu kumwamini Mungu. Akimwamini Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi, kisha Mungu anampa kumiliki na kutawala katika uso wa dunia. Naomba nirudie juu ya jambo hili ili mtu fulani aweze kunielewa. Hatuokoki ili tuende mbinguni. Tunaokoka duniani kama tiketi ya kuingia mbinguni, lakini tiketi hii ya wokovu tunaitumia, inatupa uhalali wa kumiliki na kutawala katika uso wa dunia. Kwa hiyo Yesu alikuja kwa ajili yako ili akuokoe, akutoe kwenye maisha ya dhambi, akutoe kwenye utumwa wa dhambi, akutoe kwenye minyororo ya dhambi, akutoe kwenye minyororo ya mateso. Kwani Biblia inasemaje? Maandiko yanasema hivi, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Maana yake Yesu hajaja tu ili akuokoe. Yesu amekuja kwa ajili yako ili akuokoe kwanza. Lakini jambo la pili, Biblia inatuambia ya kwamba kwa kupigwa kwake Yesu mimi na wewe tuliponywa. Saa ambayo Yesu anapigwa pale msalabani, anasulubiwa pale msalabani, kwa namna ya mwilini hatukuwepo, ila kwa namna ya rohoni tulikuwepo. Kwa hiyo kule kupigwa kwake ambako Yesu alikuwa anapigwa, kule kusulubiwa ambako Yesu alikuwa anasulubiwa, moja ya sababu kubwa ya kusulubiwa na kupigwa kwake, ili mimi na wewe Tuweze kuponywa.